Kituo kimejengwa lakini bado kuna changamoto fulani. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta milioni 500 hapa. Tumeona mapungufu kadhaa, tunaenda kuyasimamia. Hayo ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwenye utendaji wetu humu kuna wababaishaji au tunaenda sisi kudili nao. Lakini wapongeze kwa kujitoa wananchi, tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, anaendelea kuleta fedha kuondoa kero za wananchi. Lakini nimewambia viongozi, madiwani, wenye viti halmashauri za vijiji na kata wawajibike. Fedha hizi Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta ni za wananchi. Hatuwezi kuacha tu watu wababaishaji wanakuja wanafanya michezo ya kuigiza huko. Kwa tuwe na uchungu na hizi fedha.
Tukushukuru sana mkuu wa mkoa, tumeona namna ambavyo umetusaidia na ziara yako hii inatusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, taarifa hizi ni kwamba zipo, taarifa za kinachoendelea zipo. Mganga mfawidhi huwa mara nyingi ananitumia message kama ikitokea changamoto tunakuja hapa, lakini utatuzi wa taarifa hizi ndio naenda slow, naenda taratibu sana. Kwa hiyo sisi kama kata ya King'ori tunaomba, tunashukuru kwanza kwa hichi, tumepata fedha nyingi sana, tumejenga madarasa, tumerekebisha barabara, tumejenga zahanati, tumepokea fedha juzi kwa ajili ya zahanati ya Ntue, tumepokea fedha kwa ajili ya madarasa kule Meru Secondary. Hayatoshi, tunajua fedha hizo zote zinatoka kwenye serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru. Zile changamoto ambazo ziko chini ya uwezo wetu kama halmashauri, hizo ndo tu ambazo naona kwamba haziendi kwa haraka ipasavyo.
Mganga huyo alipokuja, walau ushirikiano na uongozi wa kijiji na wananchi ni mkubwa, ameupanua kabisa. Lakini huko nyuma tulikotoka, mahali sasa pa hiyo pesa ilikuwa tutakiwi kabisa, hatutakiwi hata tukaribie. Kwa hiyo tatizo liko hapo. Kwa hiyo leo umetufungua pia na sisi, lakini pia tunashukuru kwamba toka amekuja na mkuu wa wilaya, si tunashirikishwa. Kwa hiyo unaona kama kazi nyingi sana wananchi wanafanya, wanapenda. Sasa hivi imeshafanyika mpaka operation, watu wanashukuru Mungu sana kwa kweli. Kwa sasa hivi wananchi wamepokea serikali kwa mikono yote, lakini tunaomba kama ulivyosema, mkuu wa wilaya afuatie, tuone ni vipi, maana haya huko sisi hatuwezi huko juu, lakini huku chini tunashirikishwa sasa hivi, mambo yanaenda.